Sababu ya kwanza kabisa, Che Fondoh Malone ni overconfidence ndo inamfanya kufanya makosa yale kila mchezo na kila wakati, si ndio?
Kila wakati. Ndio.
Ndo kitu ambacho ni beki mzuri sana, lakini overconfidence ndo huwa inamfanya kufanya makosa ya kila wakati. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili huwa tunaita ni game awareness, si ndio? Kuwa na uelewa wa mchezo ukiwa ndani ya mchezo, si ndio?
Ya mchezo.
Maana yake ukiwa na uelewa wa mchezo unakuwa na anticipation sahihi kwamba hii pasi ninayotoa inaenda kwa mtu sahihi, kwa sababu ukiangalia katika eneo ambalo Che Fondoh Malone anacheza ni eneo hatari kwenye timu yake. Maana yake ni kwamba akipitwa yeye basi unakutana na golikipa, si ndio?
Kamara huyu hapa.
Ya, kwa hiyo ndo kitu ambacho nadhani sio tu na game awareness nilikuwa nimetoka kuizungumzia, sio tu kwa Che Fondoh Malone. Leo kwa wachezaji 70% wa Simba, game ya awareness yao ilikuwa chini.
Ilikuwa iko chini.
Utayari wa matukio, si ndio? Unaona pasi inapigwa, lakini pasi inaweza ikawa imepigwa sahihi, lakini mchezaji ambaye amepigiwa hiyo pasi yuko tayari kuipokea hiyo pasi. Ndio vitu ambavyo kwa kiwango kikubwa vimepelekea Simba Sport kuweza kupata matokeo waliopata, lakini wangekuwa vizuri, nadhani Simba Sport walikuwa wanastahili kushinda kabisa hii game.